Jamani.
Kwambia wifi yangu, yani sivyo ninavyokupenda wewe.
Ah, wifi nakupenda.
Alafu basi usisahau Jumamosi harusi ya Umu.
Oh.
Rinda sare kwa sare nakwambia.
Sasa utaenda kushonesha.
Nitaenda kushonesha alafu kaka atagharamia nawe wifi, nakwambia hivi, lile zumbukuku tuliache.
Lakini atakayelipa na
Lende hivyo hivyo na miji ya albabu yake.
ndio.
Alafu viatu usisahau namba 38 wifi yangu.
Viatu. Hapo hapo sasa.
Oh, ya Rabbi.
Vipi mbona kambali? Sio msongeze huyu huko akae huko.
Mbona ni mke mkubwa huyo, jisimu tu simu natamani hata kianguke kivunjike hicho kisimu chake. Katupikia sima.
Ukimalizia wifi ishoneka mwenyewe.
Mke mkubwa wewe wifi mkubwa katupikia sima. Mwanzo mimi nataka sima na kachumbari.
Huyo wifi naye sima na kachumbari kazi gani? Mwambie akapike biriani. Ah.
Wasikia ndogo ndogo ya kaka yakwambia ukapike biriani.
Haya, sawa, niko hoteli nachukua uda zenu. Ehe, wataka nini wifi yangu kakupikie?
Hivi hujasikia yani?
Rudia, wataka nini wifi nikakupikie?
Nataka biriani tena biriani ya kuku ya shawaya.
Haya, mke mwenza, wataka nikakupikia nini na wewe?
Ah, hicho ambacho wifi yangu atakachokila.
Huyo kuku wa shawaya. Haya, nitaenda kuwapikia,
Basi ungekuwa umenuka.
lakini niwaulize, wewe ni mwanamke una mikono yako, wewe una mwanamke una mikono yako, eh?
Mikono yangu ya kumshika mume wangu tu sasa kuingia jikoni.
Akitaka kule utamshika?
Wewe hapo si upo, usitaenda kumpikia.
Ala, mimi ndo kijakazi wako.
Hebu ngoja wifi.
Tena ungekuwa ushainuka.
Ngoja nimpashe wifi yangu mdogo. Wewe si ndo jungu kuu wewe, eh? Ndo nambari 1 unaojiita nambari 1 mke mkubwa. Katupikie biriani basi tuone ule ukomavu wako katika uke ukubwa.
Ana manya vai wifi. Ah.
Kama nyavi mahitabu tu.
Nadhani ukomavu wangu umeujua vizuri sana, na kama ukomavu wangu sijakomaa singemchukua huyu nkamweka hapa, na wewe pia usingekuja hapa, mkaja mkanitoa roho yangu.
Ni upi ukomavu?
Kazi yenu ni kuja hapa kunitoa roho tu, ndicho kilichowaleta ndani ya nyumba.
Basi nyanyuka ukatuonesha ukomavu wako kapike.
Sasa kwa taarifa yenu, kama wewe si mwanamke wajua kupika, wajua kumshika mume, wewe pia una mumeo.
Ah.
Kwa taarifa yenu, jiko lile pale, kuna stoki ya kutosha pale jikoni, kaingieni mupike, munioneshe pia mimi.
Sasa na sisi hatupiki na utainuka.
Sasa kwa taarifa yenu, mi pia mikono yangu ni ya kumshika mume wangu.
Kwani wifi wewe
Ah, wifi. Atapika anashinda wifi anaushinda nani yo?
enuka
Wifi anaushinda nani wifi?
Nienueni kama mwaniweza, nienueni,
Zindovu renye nakwambia. Kaka mwenye wale ndogo ndogo tariuka zitayu
nienueni,
wifi
wote zitayu.
nienueni,
unaigana iko
Uye na iko.
nienueni.
Kaibo vya kwenu iko.
Hebu niacheni, niacheni, niacheni. Muna nini na mimi lakini eh? Mmetumwa ama mmeagizwa? Kwa taarifa yenu, sipiki wala sipakui. Nipishe.
tuze vizigula vimanga pindi sadara hii.
Naremera hilo.
Naremerera
Naremera nzito vinzinzovu nakwambia. Lakini wifi yangu tufanya kazi leo sisi wewe.
mfanya kazi lakini atakayepika nani wifi?
Hata achana nayo mambo ya kupika sasa. Nataka nikwambie kitu wifi. Mambo mengine hayafatu hivi hivi. Yule hatumwezi hivi hivi maana lina nguvu, eh? Wifi tumpeleke kwa mganga.
Kwa mganga?
Kuna mganga mzuri kweli kule Msambweni nakwambia, yule yuashindiliwa mahali, yuapama hapa.
Ah. Lakini mi naona hivi hivi tutaweza kumfukuza.
Hatuwezi wifi, wewe umeona vile ambavyo tung'ang'ana lakini wapi, yani tuang'ang'ana. Lakini wapi?
Na mume wangu akijua wifi.
Hajui wifi, siri yangu mimi na wewe.
Ah, wifi.
Wifi hajui, kakangu hajui.
Hivi dada, hayo maneno nimeyasikia, wewe ndio umeyaongea ama ni nani?
Maneno yapi kaka?
Wewe ni wa kumshauri mke wangu aende kwa mganga amroge mke mkubwa ili aondoke abakie? Sikutarajia hili kabisa kutoka kwako. Hii tabia hii umeitoa wapi? Kwa hiyo ina maana wewe haya mambo umeanza kitambo sana ya kuroga. Na wewe huyu mke mkubwa ana ubaya gani kiasi cha kwamba alikubali wewe ukae katika nyumba yake? Hakusema nikakupangishia wala kufanyie nini, amekubali kuishi na wewe, alafu mketu asikiza maneno ya huyu hapa.
Kwani mume wangu alikuwa ninakubali basi.
Sasa wewe naona ukiendelea kukaa katika hii nyumba yangu utaniharibia nyumba. Mimi leo hii nafunga safari nikaongee na mumeo Mwamadi. Haya maneno yenu yaishe, urudi kwako, maanake utaniharibia huyu mke wangu. Kwa hiyo tafadhali sana, naomba ukome kumshauri mambo ya ovyo huyu mke wangu. Tafadhali nenda ndani, nenda zako ndani huko. Mke wangu, maneno mengine si ya kusikiza. Yule wewe mwenyewe ana matatizo na ndoa yake, alafu ndio umemkubali akupatie ushauri. Atakupatia ushauri gani?
Na mume wangu alikuwa anamsikiza tu, lakini alikuwa siendi kufanya kweli.
Haya, nenda ndani. Mwenzako yuko huko ndani? Haya, kanitayarisheni chakula.
Sawa mume wangu, lakini usiwe na hasira.
Haya.
Sawa.
Mitihani. Tabu kama.